Hali ya maendeleo ya dada yetu Zuhura hospitalini bado iko pale pale, kwa kuwa anazidi kufanya mazoezi na baba mtoto wake na mume wake halali kabisa Diamond Platnumz anaonyesha upendo na kuwa naye kwenye kila hatua. Lakini bwana, sasa Watanzania baada ya kuona kwamba asilimia kubwa ya wajawazito ambao wanajifungua, yani kurikava haraka haraka inakuwaga ni changamoto, lakini mbona kwa Wema Sepetu ilikuwa ni haraka sana. Yani mtu ametoka kujifungua leo alafu kashapaka makeup, anatembea vizuri, kitu ambacho sasa hivi watu wanakilinganisha. Kama amekutana na videos ambazo zinamuonyesha Zuhura alafu pia zinamuonyesha na Wema Sepetu. Hapo bwana, kwenye swala la kumlinganisha ndo Wema alikoenda kupanic na kuona kwamba Watanzania hata kama mimba yake ni feki, hata kama mtoto ni feki, hata kama pia ameweza kumlipa mwanamke ambaye alimpa mtoto yule, labda kuna gharama ambazo zimetumika, yeye amekubali yote, lakini hataki kufananishwa. Na ndo kitu ambacho pia Watanzania wao wana make fine kwa kuona kwamba kama ameamua kutudanganya kusema kwamba Baby Olie ni mtoto wake akati hakuna ukweli ndani yake, ni bora aweke wazi kuliko kwa hizi takwimu ambazo watu wanaziangalia kwamba asilimia kubwa ya wajawazito wote yani wakishajifungua, yani hawezi akachangamka tu from nowhere. Hiyo inakuwaga ni changamoto na ni nadra sana. Lakini kwa Wema bwana, I say, unaweza kujiuliza kwamba huyu mpaka anatembea kwa design kama hii, kwa sababu kama mnakumbuka baada ya kujifungua tu ile mtoto, yani hiyo hiyo siku akawa anatembea vizuri, akawa na tabasamu, lakini pia hata uso wake ulikuwa bado una nuru na alikuwa na makeup. Lakini angalia kwa Zuchu, nafuatilia pia kwa wanawake wote alivyokuwaga na mimba Nandy mpaka alivyojifungua, fuatilia kwa kiwango kikubwa, na sio tu kwa hawa mastaa, mpaka katika jamii yetu hiyo ni ishu ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa Wema bwana ametupiga na ile mimba yake feki ya mtoto Olie, Baby Olie ni mtoto wa uongo.